Hapo huko anataka kuonekana kipande sana. Bwana bwana, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa ndo leo mwali wetu ameweza kutoka nje, kama mnavyoona ameweza kupendeza sana, ameweza kutupia vitu vya gharama sana. Sio mwingi wa maneno, tueleze hivi inakuwaje shemeji yetu? Uko poa? Sauti kidogo, kwa sababu muziki unaweza kutusumbua. Wa kumwita nani vile? Nani? Zabibu. Uko vizuri. Eh bwana, subiri kwanza asimame kidogo. Amesema anaitwa Zabibu, na kama mnavyoona watu wameweza kujaa, watu ni wengi sana, wanahitaji kufahamu kidogo, labda nguo ulizovaa zinaweza kuwa zimegharimu bei gani?
Nguo nilizovaa zinagharimu kama 250,000.
250,000. Da, umeweza kugharamia vikubwa sana, umependeza.
Yeah. Asante na uzuri unachangia.
Na anakwambia asante na uzuri unachangia. Kama mnavyoona mwanangu, ni muda wa zawadi. Kwa hiyo kuna muda anasimama, kuna muda anakaa. Mwanangu amesema inagharimu kitu cha 250,000 bwana, bei kubwa sana. Labda kwa siku ya leo, siku kama na hii ya wewe kutoka nje, ni siku gani kwa upande wako?
Siku ya furaha.
Ni siku ya furaha, au sio?
Yeah. Ni siku ya furaha maana hii siku nilikuwa subiri kwa muda mrefu sana.
Au sio?
Hatimaye leo imefika.
Labda kuna wale watu ambao walisema hutaolewa na leo umeolewa, una neno gani la kuambia?
Au inabidi niwape tu pole tu.
Wape pole, au sio? Pia wapo maex bwana, wape neno moja maex.
Maex. Yaani mimi sijui kama yaani hawana bahati jamani.
Kifupi wakome na waombe
Wakome na wakomatie kabisa.
Hatari sana.
Yeah.
Pia neno moja kwa watu ambao wamekuja kukuangalia kwa siku ya leo.
Jamani nawashukuru sana, karibu sana, yaani na furaha kubwa kabisa.
Na furaha kubwa sana. Labda toka uzaliwe ni mara ngapi ushawahi kufurahia kiasi kama na hiki?
Hakuna.
Haijawahi kutokea. Hatari sana.
Yaani leo ni kubwa kuliko kabisa.
Pia kuna wale wanafiki ambao hawakuweza kushiriki siku yako muhimu, neno moja kwao.
Au sijui kama nisemeje jamani.
Yes. Hatari sana mwanangu, tena wenzetu upande wa pili, tuko upande wa mshikaji bwana ambaye ameweza kuchukua jiko na mtapiga sori moja mbili tatu. Mimi naitwa Sake, nyuma kamera huko mwanangu sana, nitamtaja baadaye. Tukimaliza hii time. Inakuwaje blaza?
Salama.
Baba. Sasa baba poa hivyo. Hebu tupishe kwanza zawadi ziweze kurudia. Kama ulivyosikia tupo zetu bado tupo pale pale. Tuko na blaza amekwambia hakuna shida, labda shida mlete nyinyi. Nyuma ya kamera niko na mwanangu Central, au sio? Anazidi kutuwakilisha. Labda blaza, kuna watu hapo nyuma ya kamera nauliza kwa nini umeweza kupoa poa hivi? Nauma. Unatoa sauti kidogo kwa sababu mziki bwana anazingua. Na leo ni siku yako muhimu sana. Unaweza ukaambia nini watu ambao wanakutazama kupitia SACK TV?
Ndoa ndo maisha yenyewe, na napokuja swala la kulazimisha kwenye ndoa inakuwa sio vizuri.
Yes.
Ni vizuri ukafanya maamuzi kabla hujafikiria.
Au sio? Pia tukienda kwa upande mwingine, kuna namna fulani watu huwa hawapendi mafanikio ya watu. Kwa upande wako sasa, kuna wale ambao walikuwa wanasema bwana, wapi watu hawa, na leo bwana ndio siku yako muhimu. Neno moja kwao.
Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Sasa wewe huna mambo mengi.
Ndio.
Okay, pia tukienda kwenye upande wa gharama ambao walivyovalia shemeji, alituambia tuje kwako bwana tuweze kuulizia vipi imeweza kugharimu bei gani mpaka amependeza kiasi kile.
Gharama iliyofanyika hapo, kuna mtu ambaye amesimamia hilo swala, mimi alijanihusu.
Yes. Yes.
Ndio.
Kwa tuseme na upande wako na wewe hujui gharama.
Ndio.
Yes, lakini kuna namna fulani hivi mtu anashirikishwa, anaambia bwana wewe ndio mume wake, lazima kuitumia gharama kiasi hiki.
Ndio hivyo.
Au sio?
Gharama na mambo mengine ni siri ya mtu.
Ni siri ya mtu. Sasa nakwambia gharama na mambo mengine ni siri yake. Tupishe zawadi kidogo.
Shemeji uwanja wa Kongo.
Laza tumalize na hii hapa.
Kuna umati mkubwa wa watu ambao wamekuja kukushangilia wewe siku yako muhimu pamoja na mke wako. Neno moja kwao kwanza, hao watu ambao wamepoteza muda wao na kuja kufurahia pamoja na wewe siku yako muhimu.
Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo.
Ndio, au sio?
Ndio. Yeah.
Asante sana bwana. Mimi ni Sake, nyuma ya kamera niko na Centros, mtu wangu mnyamwezi sana. Kama unaniona mtakata ni mwanangu sana, ameweza kutuwakilisha mwanzo mpaka sasa hivi. Bado matukio ni mengi, tutazidi kuwa pamoja naye na mtazidi kuona matukio mengi ambayo yanapatikana hapa hivi. Mimi mengi ya ziada. Bye bye.